Music, baby.
Surprise!
Yo, ebana mambo vipi? Hii ni Kijogoo TV online kama kawaida, kama dawa tunakutana tena katika kipindi pendwa kabisa, kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Ebana najua utakuwa hujui, lakini nataka nikujuze zaidi kwamba Mtaa kwa Mtaa ni kipindi ambacho kinakuletea mambo mbalimbali ambayo yapo katika jamii yetu kwa namna moja au nyingine, inawezekana unayajua au hauyajui. Kama unayajua basi hujui kwa undani, na kama unayajua basi naenda kukujuza zaidi. Ebana, swali langu la leo katika kipindi cha Mtaa kwa Mtaa ni kwamba tunafahamu kabisa bendera ya taifa ina rangi nne kwa maana ya kijani, bluu, njano pamoja na nyeusi. Na katika rangi zote hizo kila moja inawakilisha kitu tofauti tofauti. Tukianzia na rangi nyeusi ni kwamba inawakilisha Watanzania ambao sisi asili yetu ni rangi nyeusi, na rangi ya kijani inawakilisha uoto wa asili kwa maana ya mimea na uoto wote wa asili. Lakini rangi ya bluu inawakilisha water bodies, inamaanisha kwamba ni vyanzo vyote vya maji kama vile bahari, maziwa na mito. Wakati rangi ya njano inawakilisha madini yaliyopo Tanzania. Lakini swali langu la leo nakwenda kuwatega watu kwamba rangi nyekundu katika bendera ya taifa inawakilisha nini? Kumbuka kwamba bendera ya taifa hainaga rangi nyekundu. Twenzetu ukaenda ukaone majibu yao ambao wamejibu. Stay tuned. Hiki ni kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa, KIJOGOO, Kijogoo ndo jina langu. Kipindi Mtaa kwa Mtaa, twenzetu. Brother, mambo vipi?
Eh brother, inakuwa poa, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Fresh brother, fresh.
E bana, mimi naamini kwamba wewe ni Mtanzania halisi kabisa na unaifahamu bendera ya taifa kwamba ina rangi nne, right?
Ndio brother. Ndio brother. Ndio brother.
Na kila rangi katika bendera ya taifa huwa inawakilisha vitu tofauti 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 kama vile madini, rangi yetu ya asili na vitu vingine. Je, rangi nyekundu katika bendera ya taifa ya Tanzania huwa inawakilisha nini? Madini au inawakilisha uoto wa asili?
Rangi nyekundu inawakilisha hapo brother, imenchenga na imenchenga, imenchenga.
Kidogo imekuchenga eh? Uoto wa asili au madini? Hapo imemchenga. Bana, isiwe kesi, tunaenda kupiga story na watu wengine. Kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Hii ni Kijogoo TV. Ingia mtaani. Brother, mambo vipi? Shwari. Inakuwaje? Kwa hiyo Kiswahili uelewi kabisa. Du, ebana endelea kuiangalia Kijogoo TV. Tunaendelea. Yeah, tunaendelea. Watu hawajui kitu kuhusiana na bendera ya taifa, lakini bendera ya taifa huwa ina rangi nne. Kwa hiyo twende tukaone kwamba rangi ambayo nimekutajia inawakilisha nini. Kijogoo ndo jina langu, kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Twenzetu. Mambo vipi kaka?
Kama kawaida, niambie.
Kwema kabisa.
Fresh.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri.
Najua utakuwa wewe umepita pita shuleni, si ndio?
Ndio kawaida.
Bendera ya taifa huwa ina rangi ngapi?
Ina rangi nne.
Rangi nne. Alright, so langu alikuwa hilo. Tunafahamu kwamba katika bendera ya taifa zile rangi huwa zinawakilisha vitu tofauti tofauti kama vile madini, uoto wa asili na vitu vingine vingi tu. Je, rangi nyekundu katika bendera ya taifa ya Tanzania huwa inawakilisha vitu gani?
Inawakilisha mambo ya madini.
Mambo ya madini. Asante sana brother, ndo ameshare na sisi kwa kile ambacho anakifahamu. Twenzetu kameramani, asante. Hicho tu yani, inatosha. Haina noma, tunaendelea kupiga story na watu kibao waliopo area hizi hapa. Wakatujuze. Mambo vipi brother? Shwari mwanangu. Njoo basi. Katika bendera ya taifa ya Tanzania tunafahamu kwamba kuna rangi tofauti tofauti, si ndio eh?
Ndiyo, ndiyo,
Na zile rangi huwa zina maana yake, si ndio?
ndiyo,
Na huwa zinawakilisha vitu tofauti tofauti kama vile madini, uoto wa asili. Nadhani unafahamu hicho kitu.
ndiyo, ndiyo.
Sasa katika bendera ya taifa ya Tanzania ile rangi nyekundu huwa inawakilisha kitu gani? Madini au inawakilisha uoto wa asili?
Rangi nyekundu pale haipo.
Haipo. Eh bana, safi sana, big up sana brother. Umeshare na sisi. Eh bana, brother ameenda kujibu namna hiyo. Mimi niseme tu safi sana, endelea kuangalia kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa na hii ni Kijogoo TV, tunaendelea kufanya mambo. Asante sana brother. Haina noma. Tuko mtaani kwako leo, kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Tunakwenda kufanya vitu tofauti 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 tofauti. Heshima yako kwanza, shikamoo. Kwema kabisa. Naona uko sokoni. Asante sana.
Asante.
Mimi ni Mtanzania, sijajua wewe mwenzangu ni mtu wa wapi.
Na mimi ni Mtanzania kabisa.
Wewe Mtanzania. Unaifahamu bendera ya Tanzania? Ina rangi ngapi?
Ai, nimesahau.
Umesahau? Basi wewe sio Mtanzania, inabidi utolewe hapa uende sehemu nyingine. Asante sana mzee wangu. Niko na fundi hapa bwana, niko na fundi. Bendera ya taifa ina rangi nne, si ndio?
Eh, nazijua rangi.
Unafahamu hivyo? Na ile rangi nyekundu katika bendera ya taifa huwa inawakilisha nini?
Ah, ile rangi nyekundu
Ile rangi nyekundu inawakilisha nini? Uoto wa asili au madini?
hapo sielewi kwa eh.
Hapo hujui. Tuma salamu basi kwa mtu mmoja.
Napenda kumtumia baba yangu Peter Jifungo, yuko maeneo ya Budushi.
Asante sana. Dada, habari? Kwema. Kameramani njoo kwa huku nini tuangalie nguo.
Hii hapa bei gani? Hii 7,000. Tena hii iko poa sana hii kwa kutangazia kipindi. Samani. Mimi ni Mtanzania, sijajua wewe kama ni Mtanzania kama mimi.
Mi sio Mtanzania.
Sio Mtanzania. Aya, hata kama Mkongo. Hata kama ni Mkongo. Ila tunafahamu kwamba bendera ya taifa ya Tanzania huwa ina rangi nne, si ndio?
Sawa.
Ile rangi nyekundu katika bendera ya taifa ya Tanzania huwa inawakilisha nini? Uoto wa asili au inawakilisha madini au inawakilisha nini?
Wote wa asili.
Uoto wa asili. Asante sana. Ameshare na sisi kwa kile ambacho anakifahamu kwamba bendera ya taifa katika rangi ile rangi nyekundu inawakilisha uoto wa asili. Asante, tunaendelea kupiga story. Dada, hii nitakuja niichukue hii Jumapili ijayo. Niwekee ile rangi nyekundu katika bendera ya taifa ya Tanzania huwa inawakilisha nini? Madini au uoto wa asili?
Ile nani bendera ya
Katika bendera ya taifa ya Tanzania ile rangi nyekundu iliyopita pale huwa inawakilisha nini?
inawakilisha ya taifa, inawakilisha madini.
Madini. Safi sana. Bana, brother zangu ndo amesha wakumbusha wa Tanzania jina lako.
Mi naitwa John Charles.
John Charles. Bana, brother John ndo ameshare na sisi kwa kile ambacho anakifahamu kwamba inawakilisha madini. Stay tuned. Asante brother, tuko tunaendelea kufanya kipindi hiki hapa. Brother kwema? Mambo yanaendaje? Samahani bwana kidogo, tuongee bwana, tujuane. Si unajua? Sisi tunatakiwa tujuane. Mambo vipi?
Mazuri tu, kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias toka Nindo Mwapenga.
Elias kutokea wapi? Katika bendera ya taifa. Si unaifahamu ile bendera ya taifa? Huwa kuna rangi ngapi?
Rangi ya taifa
Katika bendera ya taifa kuna rangi ngapi?
mpaka hapo mandazi.
Bana vipi bana? Wewe si Mtanzania kama mimi.
Mimi ni Mtanzania.
Sasa nakupa kazi. Ukifika ni wewe iangalie na rangi ngapi. Au sio bwana? Siku nyingine ukija ukinikuta ni hilo swali unaweza kulijibu.
Sawa.
Asante.
Asante.
Brother, labda unaweza kumsaidia. Kuna rangi ngapi?
Rangi tatu.
Rangi tatu. Watanzania sasa hivi wanakuangalia kupitia Kijogoo TV. Waambie unaitwa nani?
Machia Seni.
Matia Seni.
Machia Seni Samuel.
Asante sana. Bro Matia, najua utakuwa unajua kwamba Tanzania huwa tuna bendera ya taifa, si ndio?
Asante.
Huwa ina rangi ngapi?
Tatu.
Ina rangi tatu. Mambo vipi sister?
Safi, mzuri, kwema.
Kwema. Bana, najua utakuwa unajua kwamba bendera ya Tanzania tuna bendera ya taifa, si ndio? Ina rangi ngapi?
Bendera ya taifa ina rangi nne.
Nne. Okay. Sasa swali langu alikuwa hilo. Katika bendera ya taifa zile rangi zile huwa zinawakilisha vitu tofauti tofauti, si ndio? Kwa mfano kuna madini inawakilisha uoto wa asili, kuna vyanzo vya maji. Je, ile rangi nyekundu sasa katika bendera ile ya taifa ya Tanzania huwa inawakilisha nini? Uoto wa asili au?
Bendera ya taifa kuna rangi nyekundu?
Inawakilisha?
Sijui baba.
Hakuna eh? Bana, umetisha sana. Ningekuwa na zawadi hapa ningekupa. Jibu ni kwamba hakunaga rangi nyekundu, si ndio? Usimwambie mtu. Asante sana, kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa na hii ni Kijogoo TV. Tunaenda kupiga story na watu kibao. Njoo, kuna brother zangu hapa nadhani anaweza kushare na sisi kwa kile ambacho anakitambua time hii hapa. Mambo vipi kaka? Shwari kabisa. Bana, mimi naitwa Kijogoo na kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Hii ni Kijogoo TV online. Bana, swali langu ni kwamba najua utakuwa unajua Tanzania huwa tuna bendera ya taifa, si ndio?
Ndio.
Huwa ina rangi ngapi?
Nne.
Nne. Sasa swali langu alikuwa hivyo. Katika zile rangi huwa zinawakilisha vitu tofauti tofauti, kama kuna uoto wa asili, madini, sijui nani. Sasa ile rangi nyekundu pale huwa inawakilisha nini?
Nyekundu. Maliasili.
Mali asili. Asante sana. Tuweze tukapiga story na watu wengine. Ndio hivyo, ndio hivyo. Unaifahamu bendera ya taifa?
Naifahamu.
Ina rangi ngapi?
Na rangi tatu.
Rangi tatu. Asante sana. Hivyo tu. Asante dada, asante. Njoo huku bwana. Dada kwema.
Kwema.
Habari yako? Ndio uko unasajili line au?
Safi. Nipo nasajili laini.
Mbona tushazoea kwamba wanaume mara nyingi ndo wanasajili line. Imekuwaje wewe mama?
Kwa kuwa sasa hivi tunatumia nani kitambulisho cha kwako, ukitaka kusajili laini unasajili wewe mwenyewe.
Asante sana. Hivi unaifahamu bendera ya taifa ya Tanzania? Huwa ina rangi ngapi?
Nne.
Kuna rangi nne. Sasa swali langu alikuwa hilo. Katika zile rangi za bendera ya taifa huwa zinawakilisha vitu tofauti tofauti, si ndio? Kwa mfano tunaambiwa inawakilisha sijui madini, uoto wa asili na ile nyeusi rangi yetu wa Afrika. Sasa ile rangi nyekundu katika bendera ya taifa huwa inawakilisha nini?
Nyekundu.
Madini au uoto wa asili?
Wote wa asili.
Itakuwa uoto eh? Asante sana mama, ni hivyo tu. Inawakilisha uoto wa asili. Itakuwa inawakilisha uoto wa asili.
Mambo vipi kaka?
Safi, mambo Fresh.
Kwema kabisa. Shwari kabisa.
Niko bomba.
Mimi ni Mtanzania kama wewe, sijajua wewe ni mtu wa aina gani.
Mimi ni Mtanzania
Tanzania na unaifahamu Tanzania vizuri kabisa.
Sana.
Bendera ya taifa unaijua vizuri kabisa.
Yeah, naifahamu.
Huwa ina rangi ngapi?
Iko na rangi nne.
Nne.
Yeah.
Kibaha finest, finest, naitwa Mari. Kibaha finest.